Chief Engineer Maalim Sobo. Leo nataka tuzungumzie sehemu moja ya meli inaitwa enclosed space. Enclosed space ni sehemu ya meli ndani, mahali ambapo pametengenezwa lakini si kwa ajili ya kuishi binadamu. Ni sehemu ambayo matenki yamewekwa, sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuhifadhia vitu tu. Tunataka kuangalia enclosed space kwa maana ni sehemu ambazo sisi tukikaa melini tunapenda kwenda kufanya kazi mle. Aidha kuna mafundi wanaenda kutengeneza vitu vimeharibika, aidha kuna kusafisha matenki, aidha kuna kazi mbalimbali ambazo zinawafanya wafanyakazi wa meli waende kwenda kufanya kazi mle, lakini ni sehemu ambazo ziko hatarishi. Enclosed space kwa kuielewa ni sehemu ambayo haina upepo, ventilation, haina hewa safi, kwa maana upepo hauwezi ukaingia kutoka nje ukaingiza oksijeni, haina mahali pa kuingia na kutoka. Ni tofauti tofauti na sehemu inayoitwa confined space. Confined space juu kwa wazi, lakini chini imekuwa kama kisima. Kwa maana hiyo mle ndani ya kisima kutakuwa na madhara kama vile tenki iliyofunikwa, hapata kuwa na oksijeni, hapata kuwa na kitu chochote kufanya kazi. Lakini tunataka kusoma enclosed space kwa sababu tunataka kutambua nini. Tuko ndani ya meli na lazima kazi ile tuifanye, na sisi wenyewe ndio wa kuifanya. Sasa tutaogopa vipi? Kwa hiyo inabidi tu tuiainishe tuweze kuchukua precaution. Wasemaje? Ukimjua adui yako alipo, basi ni rahisi kumkwepa. Kumkwepa manake ndio ile precaution. If you know your enemy, you take precaution. Kwenye matenki au enclosed space pana vitu hatarishi au mazingira hatarishi, wanasema hazards. Mazingira hatarishi yako mengi mengi sana tu, lakini yenye mshiko ambayo ndio mazito zaidi, kuna kitu kinaitwa oxygen deficiency. Oxygen imepungua. Oxygen tunaoivuta sisi hapa kwenye hewa imepimwa kwa kiwango cha 21% kwa ujazo au 23% kwa uzito. Kwa maana ikipungua chini hapo, mwili unakataa kufanya kazi, kwa hiyo madhara yanatokea. Ila kwa kawaida binadamu anapokuwa mzima anafanya kazi, ana vitu anavihitaji kwa sababu ni kiumbe hai. Anahitaji chakula, anahitaji hewa, anahitaji maji. Hivi ndio muhimu, vingine vinafuata. Ukimnyima chakula binadamu ataishi kwa siku 5 mpaka 7. Ukimnyima maji ataishi kwa siku 3 tu, lakini ukimnyima oksijeni aghalabu dakika 5 atakuwa ameshakufa. Dakika 5 atakuwa amekufa. Kwa maana hiyo kuingia kwenye matanki ndani ambapo oksijeni iko chini ya kiwango, kifo kipo nje nje. Kwa sababu inabidi lazima tukafanye kazi, basi ndio maana tunakuwa tunahusika sana au tunajali sana kuangalia mazingira ya pale ndani ili tuweze kufanya kazi kwa usalama. Tunataka kufanya nini? Tunataka tuingie ndani ya matenki. Sio kazi ya kuivamia. Meli iko pale tangu siku nyingi na watu waishafanya kazi, wameshaweka, wanasema procedure. Ziko tayari laid down procedure ambazo ukitaka kuingia kwenye matenki na inabidi uingie kwenye kufanya kazi, basi unatakiwa kwanza utambue kuna mazingira hatarishi, ufanye risk assessment. Mazingira hatarishi ni yapi? Oxygen deficiency, hamna hewa mle ndani. Lakini kuna mazingira explosive, kama unaenda kufanya kazi inaweza ikalipuka, mazingira ya kulipuka kwa mle, au kuna mazingira poisonous kwenye matenki mle kuna hewa za gesi ziko mle. Hewa za gesi zimetokea mle kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wakijenga meli wanafunika ile matenki, wakifunika wanafunika na oxygen 21%, lakini kadiri siku zinavyoenda, kadiri kazi inavyoendelea, oxygen inatumika. Meli ni vyuma tu, kwa maana vyuma vinapata kutu, kutu inahitaji maji, chuma chenyewe na oxygen. Kwa hiyo oxygen inatumika ile ile iliyofunikwa mle ndani 21%. Kama ni tenki la mafuta, Mafuta yenyewe yana react na oxygen inatumika, inatoa gesi. Viko bakteria mule vidogo vidogo, microbials, nao vinatumia oksijeni. Kwa maana hiyo, baada ya muda fulani oksijeni ile iliyokuwa mule ndani imeshaisha au imeshapungua. Kwa hiyo sisi tunataka kwanza tukafanya risk assessment. Je, mazingira haya oksijeni ipo kiasi gani? Sasa huwa tunafanyaje? Ikibidi kuingia ndani ya matenki mule ndani, kuna vitu naenda kuvifanyia kazi vinaitwa na vimashine vidogo vidogo tu. Tunaenda kupima oksijeni, tunatumia oxygen analyzer kuhakikisha kama oksijeni ipo kiasi gani kabla hatujaingia. Tunaenda kupima explosive atmosphere, tuna explosive meter tunaitumia na vifaa vingine vidogo vidogo vipo mle ndani. Hatuna uhakika, aidha tutaonyeshwa kwenye vifaa vyetu kwamba oksijeni iko chini. Oksijeni ndio tunaoiangalia sana oksijeni, kwa sababu itatoa maisha yetu kama iko chini au iko vyovyote vile, lakini procedure tufanye kwanza mazingira ya mle ndani yawe salama. Kwa hiyo kwanza tunaenda kufanya ventilation. Ventilation maana yake tunafungua madirisha au milango, naita milango manhole, tunaenda kuweka pale blower, tunapulizia hewa safi kutoka nje kwenye uwazi, tunaingiza ndani ili tuweze kuileta oksijeni iwe 21%. Tunaingia kwenye enclosed space, lakini tulisema kwanza tunafanya risk assessment kuainisha. Ukishajua kuna madhara, tunachokwenda kufanya procedure ambayo imeshaainishwa imeshawekwa ni kwamba tukitaka kuingia kwenye enclosed space lazima tukafanye ventilation. Ventilation maana yake tunaenda kufungua madirisha au milango au vyovyote wanavyoita, lakini ni manhole. Tunaenda kufungua manhole, tunaenda kuweka mablower pale, tunapuliza mablower at least 24 hours. Tunataka tuingie kesho, tunaanza leo 24 hours tunapulizia hewa. Ikifika saa 24 tunaenda kupima tena, tunatumia vifaa vyetu vile oxygen analyzer, explosive meter, lakini tuko concerned sana na oxygen. Kwa hiyo tunaenda kupima oxygen imeshafika kiwango cha 21 kwa ujazo. Kama haijafika, basi zoezi la kufanya ventilation litaendelea mpaka itapokuwa tayari. Hatutaingia mpaka tuwe na kitu kinaitwa checklist. Kuna karatasi limewekwa kama hivi hapa, lakini kuna maswali mengi tu. Oksijeni ipo kiasi gani? Explosive, atmosphere explosive ikoje? Hivi tunaenda kutiki, inaitwa checklist. The checklist tunaenda kuisema iko sawa, tunasema yes, tunasema yes, tunasema yes, iko yes, yes mpaka zikitimia. Zikitimia tunamtafuta mtu wa kuingia mle ndani. Wale watakaoingia mle ndani ni watu wazoefu, watu ambao wamekuwa trained. Haruhusiwi mtu yeyote tu kuchaguliwa na kaingia, kwa sababu kuingia mle ndani kuna ufundi. Tukishampata tumeshamtrain, tuna train nini? Kwa maana akiingia mle ndani pengine kuna mawasiliano yanaenda ku establish. Kama atapata matatizo, sisi huku nje tujue ili tuweze kumsaidia. Hiyo ndio training ya neno, sio training ya kusoma kweli kweli. Lakini anapoingia mle ndani kuna saini ambazo anaweza akazitoa na sisi huku ikatuashiria kusema yuko katika matatizo. Huyo ni mtu mmoja ameenda kufanya kazi mle ndani, lakini tunahakikisha kwamba anaingia mle ndani ana vifaa maalum vya kuingilia PPE. Kwa hiyo huyu atakayeingia na ofisa ambaye ndio anawajibika, lazima ya ofisa mwenye madaraka wa kusimamia hiyo kazi. Kwa hiyo ile fomu ile ikishakuwa imetimia kwamba iko yes yes yes, vitu vyote vimekaa sawa, afisa mfawidhi nampa jina afisa mfawidhi atatia saini ile fomu, na huyu mtu atakayeingia mle ndani kwa mfanyakazi atatia ile saini kuhakikisha kwamba mazingira yote yako salama. Kwa hiyo akishamaliza hapo, ile certificate inatolewa kusema mazingira yako salama, kwa hiyo kazi inaweza ikaanza. Wakati atakapoingia pale ndani, patatakiwa pawe na namna ya ku monitor atmosphere, continuous monitoring, kwa sababu kazi haitakuwa kwa mara moja, labda inaweza ikachukua masaa 2 hata masaa 2.5. Kwa Kwa maana hiyo kuwe na namna gani ya kumonitor ile atmosphere isiyekuwa ilikuwa oxygen 21, sasa pengine anaenda kufanya welding, moto umechukua oxygen yenyewe imekula nayo, oxygen inapungua tena. Kwa hiyo kila wakati unafanya monitoring, lakini iwe na ventilation. Tutakapokuwa anaingia jamaa, tunafanya ventilation full time, haisimamishwi by all means mpaka kazi itakapoisha. Akiingia mle ndani, tunatakiwa tuwe na namna fulani tunajipanga. Ikitokea kwamba amezidiwa, then tunakuwa na rescue plan, namna gani ya kumuokoa kama itatokea kuna madhara yatatokea mle ndani. Ukishafanya hivyo, pia tunaweka namna ya hata kafuta sema kazi ndefu inachukua masaa 2, sio masaa 2 yote akae kule ndani anafanya welding au anafanya kazi yake. Tunaweka interval kila baada ya dakika 30 yule mtu anatakiwa atoke nje aje apumzike dakika 15, alafu anaingia tena dakika 30, hivyo hivyo mpaka ile kazi inaisha. Na hata kama akiwa ametoka, sema amekwenda kwenye breki dakika 15, ventilation hatutaisimamisha. Ventilation tukishaiweka manake mpaka kazi iishe, kwa sababu ventilation ndio itahakikisha kwamba ile volume 21% by volume oxygen itakuwa maintained. Otherwise oxygen mle ndani itakuwa na matatizo. Lakini tunaenda kufanya nini? Kama ile kazi itakapoisha, tuhakikishe kwamba vifaa vyote tulivyofanya kazi vimetoka mle ndani na kuna fomu ya kusaini tena, kwa maana kazi yetu tumefanya vizuri, hatukupata madhara. Kwa hakika kabisa, kwa uangalifu naenda kuangalia, lakini kidogo tuangalie hapa, tunasisitiza sana oxygen kuliko hata hazard zingine za nani, kwa sababu oxygen imesema inamuua mtu haraka sana. Oxygen ilikuwepo, lakini sasa tunasema oxygen haipo. Kwa sababu gani? Oxygen imeliwa, nasema kuliwa, depleted, kwa maana ya corrosion. Aidha kuna microorganism au kuna heavy metal, kwa carbon plus oxygen inazalisha carbon dioxide. Carbon dioxide ina replace oxygen iko mle ndani, na kuna gesi zingine zinazaliwa mule wakati wa mafuta yanapo react, zile nazo zinafanya oxygen itoweke. Au combustion. Combustion maana yake anapokwenda kuchoma gesi au akienda kufanya welding au kitu kama kile, oxygen inatumika pale, kwa maana hiyo oxygen pia inapungua. Oxygen ina madhara kwenye mwili. Kidogo tuangalie tu namna gani inakuzuru kama oxygen ikiwa imepungua. Ikiwa 21% maana yake wewe uko sawa, uko salama, unapumua, unaongea, unafurahi. Lakini ikipungua, ikifika 12%, utasikia kichwa kinauma sana sana sana, kinauma sana kichwa, na mara nyingi unasikia kizunguzungu. Basi utakapokuwa umeingia ndani ya matenki mle ndani, pengine kutokea hivyo unaona kizunguzungu, usiendelee nayo kazi, iache mara moja utoke, kwa sababu oksijeni itakuwa inazidi kwenda chini. Lakini ikipungua zaidi ikafika 9, ikifika 9 maana yake pale sasa ni kiwango kichwa kishavurugika. Lakini kabla hujafika kwenye unconscious, unasikia kama vile mtu mwenye homa fulani. Ukiwa mwenye una homa, mate yanakuwa machungu. Ikiwa mate machungu, hatua inayofuata unaenda kusikia nguvu imeisha, fatigue, nguvu imeisha. Sasa hata kutembea miguu inakuwa mizito, inaitwa numbness. Sasa akili ya kawaida inasemaje? Inataka upumzike, ukae chini, lakini chini kabisa pale oxygen ndio inakuwa haipo. Kwa maana unapoenda kukaa chini unaenda kukaa kwenye 6% ya oxygen by volume. Pale sasa unaenda kusikia usingizi. Usingizi maana yake unconscious. Ukiwa unconscious, unachovuta ni hewa hiyo hiyo chafu, unapovuta ni carbon dioxide na hewa zenye sumu. Maana yake hapo tena huwezi kuamka, kifo kimekujiri. Kwa maana hiyo unataka ufanye nini? Inabidi uingie ukafanye kazi kwenye closed space, na hiyo ndio hali. Unataka ufanye nini? Kabla hujaenda kufanya ile kazi, Uhakikishe kwamba kila kitu kipo salama na uvae vikingia hewa, inaitwa breathing apparatus, kwa sababu huwezi kujua wakati gani mle ndani hewa itaisha. Vaa breathing apparatus kwa maana ya kujikinga, then ukimaliza kazi yako utakuwa salama. Ikitokea basi mtu mmoja amekosea au imetokea tu kwa bahati mbaya amekuwa victim. Victim maana yake amedhurika na hiyo hali enclosed space condition. Anataka tufanye nini sasa? Sisi yule ni ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu, tunafanya naye kazi. Tukiona amezidiwa, hatutaki kukimbia mara moja tu, ndugu yangu nakwenda kumuokoa. Ukienda hivyo maanake na wewe unaenda kuwa victim mwingine. Unaweza mkaenda mle watu wanne watano, msije mkatoka. Kwa maana hiyo akionekana mtu mmoja amedhurika, natakiwa ukae chini kwanza utafakari. Wenyewe wanasemaje? Dying one, mtu mmoja akifa, dying one is a tragedy, but dying many is a disaster. Kama mmoja akiwa anakufa sasa mle ndani kazidiwa anakufa, sisi wacha tuchukue muda tuvae vitu vya kujikinga, tuvae vitu vya usalama, tukamsaidia yule mtu mmoja. Sisi tutakaoenda tutakuwa salama, lakini huyu mmoja kama itatokea kafa, kafa mmoja tu. Lakini tusipokuwa waangalifu tukaenda bila kujitayarisha, manake atakufa wa pili, wa tatu, wa nne, ishakuwa mkasa tayari. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tumwache tu pale, sisi wenyewe tujitayarishe. Tunajitayarisha nini? Tunaenda kuvaa PPE. PPE maana yake nguo zetu za usalama hizo zipo, tunazitumia melini wenyewe, lakini tunaenda kuvaa nini? Tunaenda kuvaa breathing apparatus, vitu vya kupumulia, kwa sababu mle ndani hewa itakuwa sio kawaida. Na usende mtu mmoja, wanatakiwa watu wawili, kwa sababu yule mtu pale ndani ameshakuwa mzito, huwezi kumbeba. Na ngazi za meli zilivyo sio kama ngazi za nchi kavu, zimekaa wima hivi. Kwa hiyo huwezi kumbeba begani ukapanda naye. Unatakiwa mwende watu wawili. Mwende watu wawili, mnachukua na breathing apparatus moja ya ziada kwa ajili ya kumvalisha yule aliyeathirika mle ndani. Lakini mnaenda na machela stretcher. Hiyo special kwa ajili ya meli tu, sio machela hizi ambazo tunazijua. Inaitwa Neil Robertson stretcher. Ile unamvalisha, unamfunga kama nguo hivi. Alafu hapa juu hapa pana kamba ndefu tu ambao watu wa juu watamvuta ukishamfunga. Kwa hiyo mnaingia mle ndani, mnaenda kumvalisha breathing apparatus, mnamvalisha hiyo stretcher kitaalamu, alafu mnawachia watu wa juu. Kule juu kuna watu wa kuja kumsaidia, wao wanajua mambo ya first aid. Kwa hiyo wanamvuta, wanampeleka. Wakati huo atakuwa ni conscious, kwa hiyo wao wanajua wanaenda kufanya nini. Akiwa ni conscious kwanza wanaenda kumpulizia hewa, wanaita CPR, mengine wataendelea nao wenyewe. Kisha hapo sisi sasa tunakuwa salama, tunaendelea. Usijaribu tu kuropoka, usijaribu tu kuvamia eti naenda kumwokoa mtu. Hiyo ni hatari, hatari kubwa sana. Tukitaka kwenda kufanya kazi sasa, lazima tuende tukafanye kazi. Huyu mtu mmoja atakayeingia anatakiwa amefungiwa kamba, inaitwa strap, kwa sababu kule ndani ni mbali kidogo na hapa mlangoni. Kwa hiyo mwingine anatakiwa awe hapa juu awepo kwa ajili ya kuanzisha mawasiliano ya aliyekuwa mle ndani na huyu wa nje, pengine atazidiwa. Sasa hapa ndo tunasema atakayeingia awe trained. Kamba ile inaitwa strap, anaivuta mara ngapi kuashiria kwamba sasa na matatizo. Kwa kawaida ni mara tatu. Akivuta mara tatu, maana yake mle ndani na matatizo, inabidi atoke. Lakini mara mbili ina maana anataka kusogea mbele, kamba ilegezwe kidogo. Lakini mara moja maana yake anaendelea vizuri na sasa anasogea kidogo, yeye mwenyewe anaweza ila kamba sasa ina mazingira yake magumu. Ndani ya matenki mle kuna mabomba yamekaa yamezunguka na songotana vile, kwa hiyo ile kamba inaweza ikajifunga. Kwa hiyo tunaenda, lakini kwa uangalifu mkubwa sana, ama sivyo inaweza ikazaa tena matatizo mengine. Tunaenda kufanya kazi, mpangilio kwamba akakae dakika 15 imewekwa, dakika 15 za kupumzika, atoke nje, dakika 30 akae ndani akafanya kazi yake. Ventilation isisimamishwe kabisa. Ukishamaliza hapo, Wanakuja kuangalia, wakubwa wa kazi wanakuja kuangalia, lakini atakayekwenda kuangalia kazi yake imeisha vizuri, anaenda kuikabidhi, kwa maana anaenda kwa ofisa mfawizi, nimempa jina ofisa mfawizi, natoka anasema bwana, kazi yangu iko vizuri, wanasaini wote ile certificate na work to permit to work inaishi hapo. Kwa hiyo sisi tumefanya nini? Tunaiangalia ujumla, tunaangalia namna ya kuingia enclosed space. Enclosed space ni mazingira hatarishi sana melini, mahali ambapo hakuna hewa. Kwa hiyo namna ya kuingia, tunatakiwa twende vizuri tu kwa uangalifu. Kuna procedure ambayo iko laid down. Kutoifuata procedure hiyo maana yake ni kujiua. Lakini tukiwa mle ndani tunakwenda kuwa waangalifu. Wakati mwingine tunapewa inaitwa kipo kitu kama penseli hivi au kama peni, oxygen analyzer. Pengine kule ndani kabisa wakati wa ventilation kutabakia kisehemu hewa itakuwa bado haina oxygen. Kwa hiyo hiki hapa kitalia kengele. Ikilia kengele basi hiyo kazi iache. Kinapachikwa tu hapa hivi. Nataka kuangalia, unaanza fanya kazi zako. Ikilia kengele kwa maana inakuashiria kule ndani sasa hewa iko chini ya kiwango, basi toka haraka sana. Lakini mara nyingi wengi au meli nyingi sana hazina hiki cha peni. Kwa hiyo tunatumia ya kawaida tu, tunapulizia masaa 24 na kipo kile kikubwa cha kupima oksijeni, tunaenda kufanya kazi yetu. Tumeangalia kwa karibu sana namna ya kuingia enclosed space, lakini nasisitizia na tunasisitizia sana kwa sababu watu wengi wengi sana wameingia kwa enclosed space, aidha kwenda kusafisha matenki, aidha kwenda kufanya usafi au kwenda kufanya mambo ya ufundi, mafundi. Wengi wameumia, wamepata accident. Kwa maana tutakapokwenda kufanya mambo yetu haya tuzingatie, ni muhimu sana. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kuangalia enclosed space. Mambo mengine yatatokea kwenye viwanja kwa sababu hii ni kazi ya kufanya mazoezi kila wakati. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo.